Kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu amekuwa na safari ya takriban kama maili 8, maili 5 au kilomita 8 hivi, akiandamana na watu ambao aliwajoini katika msafara, lakini hawakumtambua. Na hii inanifundisha kitu. Hawa wanaume wawili wa Emau hawakumtambua, na hii inanifundisha kitu. Mtu anaweza akawa Mkristo, akaandamana na Kristo, akamwamini Kristo, lakini asimuelewe Kristo kwa kina. Huyu Yesu akawaambia habari ya mambo yaliyotokea Yerusalemu, akazungumza nao, hawajui kama mlengwa wanayemjadili ni yeye. Ilikuwa kama some sort of a conversation ambayo wao wanasema Yesu anaongea, lakini hawamtambui. Yaani ni kama unamzungumza Julius Kiyuga, na Julius Kiyuga yuko kwenye msafara na wala haujui huyu ndiye Julius Kiyuga. They were talking about Jesus Christ without knowing that Jesus Christ was with them on the way to Emmaus. Yaani wanajadili habari za Yesu, na Yesu amekuja kuwa join, na Yesu yuko pamoja nao, wasimuelewe. Wakafika mahali, mnisikilize, Yesu akataka kupitiliza. Kuna wakati kama hatuchukui hatua madhubuti za kuimarisha uhusiano wetu na Yesu, kama hatuoneshi kiu ya kutosha, Yesu anaweza kuonekana kama yuko mbali au pembeni na sisi, kwa sababu Kristo yupo mahali hitaji lilipo. Jina la Bwana libarikiwe. The more you need of Jesus Christ, the more Jesus Christ will reveal himself unto you. Kadri unavyokuwa na kiu na kumhitaji Yesu, ndivyo Yesu anapojifunua katika maisha yako. Nakumbuka mwaka mmoja I was so desperate. Mwaka mmoja nadhani 1900, nakumbuka vizuri, 1994. Mnisikilize. Na ndugu mtazamaji unayenisikiliza kwa njia ya mtandao, nataka nikushirikishe jambo hili. Mwaka 1994 nikiwa kwenye mapito magumu sana, mapito ambayo yamenikatiza hata sijui natokaje. Ziko nyakati zinatokea tunabanwa kila kona, mbele umebanwa, nyuma umebanwa, kushoto umebanwa, kulia umebanwa. Nikamwambia mke wangu na mtoto wangu wa kwanza, nendeni kanisani, mimi nabaki nyumbani. Mke wangu hakunielewa, kwa sauti ya upole akanibembeleza, twende. Nikamwambia siendi. Nimebanwa, I cannot make even a single step ahead. Siwezi hata kusogea hatua moja. Nimejitahidi kutumia elimu niliyo nayo nipate ufumbuzi, sikupata ufumbuzi. Nimejitahidi kutafuta mwafaka kwa watu wanaojua namna ya kutatua matatizo, sikupata ufumbuzi. Even the counselor himself or herself requires to be counseled. Kumbe hata mshauri na yeye anayo mengi yaliyomzidi, anahitaji kushauriwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Kumbuka nikiwa chumbani kwangu ninasema, Bwana, usiponisaidia wewe sichomoi hapa, sichomoki hapa. Sina hata nguvu ya kuinuka kutoka nje na kutembea. Nikiwa desperate chumbani, Yesu akasimama mbele yangu akaniambia, amani iwe kwako. Nikasema, wow, I'm now taking on. Nikasikia maelekezo kutoka kwake. Akaambia, mtumishi wangu, ninakupenda, nimekuchagua, utatoka namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Nikamtambua, moyo wangu ukabadilishwa kutoka hali ya huzuni nikajaa furaha, kutoka hali ya kukata tamaa nikapata matumaini mapya, kutoka hali ya kunyong'onyea nikawa jasiri. Nikiwa katika uwepo wake, akili yangu ikaniambia, nenda umshike miguu asiondoka akakuacha. Yaani nilitamani niendelee kuwa naye kwa ujumbe aliokuwa ameniletea, nilitamani niendelee kuwa naye asiondoke. Basi nikajivuta naenda kushika miguu yake. Mara Mnazareti akageuka. Huyo huyo hakuhitaji. Sikia, nilikuwa nimefunga milango na madirisha ili kama nikisinzia kibaka asiingie, ili nikisinzia mgeni asiyetarajiwa asiingie. Lakini Yesu alikuja. Asubuhi ya leo ninakuhamasisha ufungue moyo wako ili Yesu akuonekanie, ili Yesu ajitokeze kwako, ili Yesu ajifunue kwako. Haleluya! Watu wa Emau hawakumtambua, na Yesu anapojifunua kwao anawaambia mambo haya matatu muhimu. Jambo la kwanza alilowaambia, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Hebu tuende mstari wa 45. Ndipo akawafunulia akili zao. We need revelation. Hata tukiwa na PhD ya Biblia bado tunaweza tusiwe na ufunuo wa Biblia. Ndipo akawafunulia akili zao. Tunahitaji roho ya neema na ya ufunuo na ya kumwelewa Mungu. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26 mpaka wa 28, Biblia inatufundisha kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kwetu ni mafuta yafundishayo, anatupa neema ya kuelewa maandiko. Hata wakija wapotoshaji, tunaweza kubaini hii ni injili feki inaletwa na hii ni injili original. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe wetu asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ya kutufanya mashahidi wa Yesu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ya kutufanya kuwa mashahidi wa Yesu. The Holy Spirit is the power of God in us to make us effective witness of Jesus Christ. Mtume Yohana anaandika katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 26 na 28 mpaka 28, anaandika ifuatavyo: nimewaandikia haya kwa habari za watu wanaotaka kuwapoteza. Tuko kwenye siku hatari za mwisho, wapotoshaji ni wengi. Tuna manabii sasa hivi kwenye mtandao, ni wajumbe kutoka Freemason kabisa, ni wajumbe kutoka waabudu shetani kabisa, na wao wanadai ni manabii, lakini manabii wa uongo. Mtume Yohana anawaandikia, anasema nimewaandikia haya katika habari za watu wanaotaka kuwapoteza. Nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Tunahitaji kukaa ndani ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Na mstari wa 28, na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake, ili kusudi Yesu atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika siku ya kuja kwake kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Kaa ndani ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina, amina. Mimi nimekuwa kwenye wokovu miaka 47 sasa, lakini naona kama nimeokoka jana tu. I'm enjoying the guidance and leadership of the Holy Spirit. Nafurahia uongozi wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akawafunulia maandiko. Akili zetu zinatakiwa kumulikiwa na Roho Mtakatifu. Ngoja niwaambie kitu, nimekuwa msomaji wa Biblia kwa miaka yote hii. Nilianza kusoma Biblia kabla sijaokoka. Nakumbuka nilipojua kusoma na kuandika, kitabu cha kwanza baba yangu mzazi alininunulia ni Biblia. Akaniambia, mwanangu, ukitaka kuwa na maisha mazuri, soma hiki kitabu. Nikanunuliwa Biblia ya Kiswahili na ya Kisukuma. Jina la Bwana libarikiwe. Nikawa nasoma Biblia. Lakini ngoja nikwambie, Biblia unaweza ukafika mahali unaona kama inapingana. Lakini kumbe haipingani, unapelea kwenye ufunuo, unakosa uelewa. Roho Mtakatifu aliponishukia akaanza kunifundisha Biblia. Si kusoma kama elimu ya shuleni, bali kusoma kwa ufunuo na uelewa wa kimungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunahitaji sana ufunuo na uelewa sahihi wa Roho Mtakatifu, maana tuko nyakati za hatari. Upotoshaji ni mwingi, udanganyifu ni mwingi. Katika Isaya sura ya 30 mstari wa 21 anasema katika safari yetu ya kwenda mbinguni, ikifika mahali tunataka kuiacha njia, tutasikia sauti nyuma, sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya upole ikisema njia ni hii, ifuate. Tugeukapo kwenda mkono wa kuume nje ya njia, au mkono wa kushoto nje ya njia. Kwa hiyo mtu akikengeuka na ana Roho Mtakatifu, anakengeuka kwa kupenda mwenyewe, lakini Roho Mtakatifu atatusaidia kubakia kwenye njia. Jambo la pili Yesu alifanya katika mstari wa 46 mpaka 48, Luka 24, Luka 24 mstari wa 46 mpaka 48. Luka 24 mstari wa 46 mpaka 48. Hapa ndio kwenye kitovu cha Ukristo. This is the essence of Christianity. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na ya kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Na ninyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Jina la Bwana libarikiwe. The most powerful aspect of the gospel is this. Jesus died on the cross. He was buried in a grave. And on the third day, he arose from the dead. Sehemu ya nguvu sana katika Ukristo ni fundisho hili ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani, na baada ya kufa msalabani alikaa kaburini siku mbili, siku ya tatu alifufuka Kutoka kwa wafu. Kwa hiyo tunamhubiri Bwana aliye hai, tunamhubiri Yesu aliye hai, tunaishi na Yesu aliye hai. Aliye hai anaongea, aliye hai anasikia, aliye hai anaona, aliye hai anafanya ushirika, fellowship na watu wake. Ndio maana nakwambia mwaka 1994 nalitokewa na Yesu live, ninamhubiri nayemjua live, na natamani nimjue tena na tena na tena. Kwa hiyo injili ya Yesu Kristo inazungumza juu ya msalaba, kifo cha Yesu Kristo, inazungumza juu ya ufufuko wa Yesu Kristo na kutukuzwa kwake. Na kwa sababu yuko hai atakuja kuchukue tena. Na kwa sababu yuko hai baada ya kuwa amekufa, nataka nitangaze kwa madhabahu hii, hata nikilala mauti ataniamsha kwa staili ile ile aliyokufa akafufuka katika wafu, kwa staili ile ile atawaamsha wale wanaomwamini na kumfuata yeye. Kama unanielewa sema amina. Na mimi huwa simuelewi Mkristo aliyeokoka na kumpokea Roho Mtakatifu kama anaogopa kifo. Wasimuelewi. Usimuelewi. Unamwogopaje adui ambaye Bwana wako ameshamshinda? Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kwa mtu aliyeokoka Bwana, kufa ni kama kulala. Tunalala tunaamkia ng'ambo nyingine. Asikia inasema amina. Kwa hiyo injili haiwi injili kama tuzungumzi msalaba wa Yesu. Injili haiwi injili kama tuzungumzi ufufuko wa Yesu. Injili haiwi injili kama iandamani na udhihirisho wa miujiza na ishara na utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa nini yule aliyefufuka hakutuacha yatima, alitutumia msaidizi mwingine anayeitwa Roho Mtakatifu. Kama unanielewa sema amina. The Lord has brought us on earth to transform the earth. Tuko duniani tubadilishe dunia. Tuko ulimwenguni tubadilishe ulimwengu. Kama Yesu alivyokuwa ulimwenguni, kwa kuwa tuna Roho wake, ndivyo tutakavyokuwa. Sema amina, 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 amina. Ngoja nikwambie, siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alishuka. Nitakwambia yaliyotokea, lakini nataka tu niseme jambo. Katika Marko, we are not a dormant church. We are not a dormant church. Sisi sio kanisa la kuzubazuba. Sisi sio kanisa la kushangaa shangaa. Sisi sio kanisa la kubweteka bweteka. Sisi ni mashahidi tunaomfunua Yesu kwa ulimwengu. Sisi ni wanajeshi Bwana, tunapambana na shetani, tunaharibu, tunang'oa, tunasambaratisha kazi za giza. Sema amina, amina, amina. Sisi ni akina Yeremia wa kizazi chetu. Mungu ametuweka kung'oa, kubomoa, kuvunja ili tujenge na kupanda ufalme wa Mungu. Kama unanielewa sema amina. Na hii inawezekana kwa Roho Mtakatifu. Marko 16. Marko 16 kuanzia mstari wa 15. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Sisi sio washenga bubu. Listen to me. Sisi sio washenga bubu. Sisi ni washenga tunaomsemea bwana harusi ili apate mke. Ni lazima tumposee Kristo kanisa lake, bibi harusi wake. Amina, amina, amina. Nisikilize. Akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Muulize jirani yako, umeokoka? Muulize, umebatizwa na Roho Mtakatifu?
Jina langu watatoa pepo. Tunatoa pepo na tunamtoa mkuu wa mapepo. Tunatoa pepo na tunamtoa mkuu wa mapepo. Kwa hiyo mapepo si lolote, si chochote mbele yetu. Tunaye Bwana wa mabwana na tunaye Roho wa nguvu ambaye kwa huyo mapepo yatasalimu amri. Watasema kwa lugha mpya. Do you speak in a new tongue? Receiving the Holy Spirit is not just to be poured some oil on top of you. It's not just to be anointed with oil. It is a matter of speaking in the tongue of the Holy Ghost and to be able to have fellowship with the Holy Spirit. Ubatizo wa Roho Mtakatifu sio kwa mafuta tu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu kuja ndani yako na kwa sehemu ya maisha yako na kukuwezesha kusema kwa lugha nyingine, na kwa lugha hiyo utajijenga kiroho, na kwa lugha hiyo utaweza kumsikia naye akiongea. Oh, haleluya! Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya ugonjwa nao watapata afya. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nilienda nchi ya Kenya katika mji mmoja, naomba nisiutaje. Nilikuwa nimealikwa kwa ajili ya huduma na mtu nisiyemjua. Nilipofika walinipokea, kafanya semina. Nadhani nilianza Jumanne au Jumatano, na nikawatangazia Jumapili Yesu atashuka mwenyewe. Hawakunielewa hii kitu inaleta mambo gani. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nilitangaza kwa sababu Roho Mtakatifu alisema nitangaze Yesu atashuka mwenyewe. Ilipofika Jumapili wakanipangia vipindi vitatu. Kafundisha kipindi cha kwanza kama saa moja hivi, nikakaa tukasifu na kuabudu, nikafundisha tena nikakaa tukasifu na kuabudu, nikaja awamu ya tatu. That was the most powerful service I have ever seen. Jina la Bwana libarikiwe. Ulipofika wakati wa maombezi, wingu la uwepo wa Mungu lilikuwepo kwa namna ya kushangaza. Jina la Bwana libarikiwe. Niliona mifupa iliyopindana kabla ya kuanza kuombea wale wengine. Roho Mtakatifu alinisemesha. Kulikuwa na mtu kwenye wheelchair kule nyuma mwisho, nikaa nyuma kule, nikasikia Roho Mtakatifu anambia ni saa ya kumuinua yule mtu kule. Nikakumbuka Petro na Yohana wanamwambia mtu yuko kwenye mlango wa hekalu, wanamwambia hivi, fedha na dhahabu ya kukupa hatuna, lakini tulicho nacho ambaye ni Yesu Kristo tunakupa, simama uende. Akainuka akaingia hekaluni akatibua ibada. Mpaka wakuu wa dini akasema, mambo gani hii? Mbona ibada inakosa liturujia? Mbona ibada inakosa utaratibu? Jina la Bwana libarikiwe. Nikawaambia hapo sasa nimesimama kuhubiri awamu ya ngapi? Ya tatu. Nikawaambia yule mtu aliyeko kwenye wheelchair. Wheelchair ni baskeli yenye magurudumu makubwa mawili huko na kadogo mbele. Atasimama na kutembea katika ibada hii, maana Yesu yuko hapa. Haleluya! Wakenya ni wazuri sana na wapenda. Nilipoongea hivyo tu nikaletewa madhabahuni hapo hapo. Kaletewa hapo hapo, wakasukuma wheelchair we, wakafika wakaibeba, wakaniwekea hapo mbele. Haleluya! Si kwa nguvu wala kwa uweza wetu, bali ni kwa Roho yake Bwana majeshi. Nikamwambia Roho Mtakatifu, unafanyaje sasa hapa? Nimuinue, maana umesema atainuka. Akaambia hubiri neno langu kwanza. Ukifanya hivyo watu watabaki kushangaa na kulia na kufanyaje, na ibada itaishia.
Hiyo nikahubiri neno kwa uvumilivu na uaminifu wote. Nilipomaliza, yule mtu alikuwa si kama mnanielewa, crippled, amepooza kuanzia hapa mpaka chini. Mke wake ameshikilia ile wheelchair, anataka kuona hii mhubiri ya Tanzania inaleta ukweli ama uongo. Hatuhubiri maneno matupu, tunamhubiri Kristo aliyefufuka, tunahubiri udhihirisho wa nguvu yake. Kama unanielewa sema amen. Nilipomaliza, Roho Mtakatifu akamwambia saa imewadia, saa imewadia. Nilienda nikamgusa tu hivi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, inuka utembee. Mniangalie, ni kama anashindwa shindwa, lakini Roho Mtakatifu kwenye operation, mara akainuka, akaiacha wheelchair, akaanza kutembea, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Nilichokiona, Wakenya wanarukaruka, wengine wanalia, wengine wanazubaa, wamebaki midomo wazi. I tell you, when the Holy Spirit is in operation, something amazing gonna happen in the name of Jesus. Roho Mtakatifu akiwa kazini, mambo ya ajabu yanatokea. Roho Mtakatifu sio wa mambo madogo madogo. Roho Mtakatifu is the mighty God. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenye nguvu, atafanya mambo zaidi ya yale tuyaombayo na tuyawazayo. Kama unanielewa, piga kelele ya ameni kubwa. Baada ya hapo, mfupa umepinda, unanyoka tu. I was surprised. Mgongo umepinda, unanyoka tu. Mguu ni mfupi, unasogea, unalingana na mwingine. Halafu mimi naombea kirahisi kabisa, hata jasho sitoki. Sikia hii mambo, sikia hii mambo. Ikawa ni miujiza, miujiza, miujiza. Miujiza imeanza nadhani saa 5. Nilipofika saa 8, mchungaji mwenyeji anaambia, sasa pastor, maliza ibada, twende kwa lunch. Nikamwambia sijaijia lunch, nimeijia kuona Yesu anafanya kazi. Nikaendelea, nikawa naita mtu mmoja mmoja, namwombea, nampa unabii. Nikwambie kilichotokea, nikwambie kilichotokea toka saa 2 asubuhi nilipokuja kuinua kichwa mara ya mwisho, mtu mmoja namwombea, nikamuuliza, wewe tulikuwa wote saa 2 asubuhi hapa? Akasema hapana. Imekuwaje? Mimi nimetoka Nairobi, nimepigiwa simu na mtu kwamba hapo kuna nguvu ya Mungu inatembea sio kawaida. Akapokea uponyaji wa kisukari hapo hapo. Mnisikilize, nilipokuja kuinua kichwa namna hii saa 12:15 au na nusu jioni, toka saa 2 asubuhi, 10 hours, masaa 10 Roho Mtakatifu anahudumia watu wake. Tukaenda kwa pastor, tunaambia sasa nimejua Tanzania iko wahubiri wazuri. Unajua wahubiri wengine wa Kenya ni wakora, wanatafutaga mtu alafu anaigiza amepooza, alafu akimwambia ananyoka. Lakini wewe tumeona miujiza vivid ya wazi kabisa isiyokanushika. Huyu mzee tumekaa naye kwa kanisa miaka ya kutosha, na tulikuwa tumekata tamaa. Nataka nikwambie leo Yesu atakugusa. Leo Yesu atakugusa. Distance is not a barrier. God is going to touch you wherever you are. In the mighty name of Jesus. Mstari wa 19. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa mbinguni akapaa, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Unasikiliza. Ninasema kama Mtume Paulo, kuhubiri kwetu sio kwa porojo, sio kwa maneno matupu, bali ni kwa udhihirisho wa nguvu zake aliye hai, udhihirisho wa Roho wake Kristo. Roho Mtakatifu ni mambo yote kwa kanisa. Sema amina. Sema amina. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume Matendo ya Mitume tuangalie sura ya kwanza, na pengine sitaendelea sana. Roho Mtakatifu nisaidie. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi na katika Samaria hata mwisho wa nchi. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu sio nguvu peke yake. Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ana nafsi tatu, kuna Mungu Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Hawa wote walishirikiana kwenye uumbaji. Ndio maana wanasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Haleluya. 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 Mwanadamu alipoanguka, Yesu akaja kwa ajili ya kazi ya msalaba. Na ili afanye kazi ya msalaba alishirikiana na Roho Mtakatifu. Na baada ya kufa na kufufuka akasema, siliachi kanisa langu yatima, nitamtuma msaidizi mwingine. Naenda kwa Baba kufanya mpango, tamtuma msaidizi mwingine akae na ninyi hata milele. Munisikilize, Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi ya Mungu ndani mwetu tunayotakiwa kuwa na ushirikiano nayo kwa hali ya juu. Maana Roho Mtakatifu ndiye aliyekuvuta wewe na mimi kwenye wokovu. Roho Mtakatifu ndiye atakayekulea kwenye wokovu, na Roho Mtakatifu atakutunza mpaka unyakuo. Kanisa linaponyakuliwa, Roho Mtakatifu. Sikiliza bana, sayansi yangu inaniambia huwezi ukaruka ukaenda mawinguni. Gravitational force itakurudisha chini, lakini Roho Mtakatifu ataishinda gravitational force wakati kanisa linaondoka. Hao tutasepa, tutaelea mawinguni, hao tutakwenda kwa Baba. Kwa hiyo unahitaji ushirikiano na Roho Mtakatifu zaidi ya vile umefikia, zaidi ya vile nimefikia. Sema amina kama unanielewa. Kanisa la kwanza, Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi. Sura ya pili ya Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja, na kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wote, kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote tunaweza kujazwa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha mpya kama Roho Mtakatifu anavyotujalia kusema. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kanisa la kwanza lilianza kwa kishindo. Ngoja niwaambie kitu. Yesu huyu alipokamatwa akaenda kushtakiwa, akasulubishwa, wanafunzi walikimbia kwa hofu, wakaenda kujifungia kwenye chumba Yerusalemu, tena chumba cha orofani. Wamejifungia si kwa sababu wanajengana kiroho, wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi. Lakini nataka nikwambie, siku ya Pentekoste ilipokuwepo, walikuwa wanafunzi kama 500 hivi kwenye upper room. Mnanisikia? Kama wanafunzi 500 hivi aliowaacha Yesu. Wamekaa huko siku ya kwanza wakapungua, siku ya pili wakapungua, siku ya tatu. Ilipofika siku ya 10 toka Yesu amepaa kwenda mbinguni, au siku ya 50 toka Yesu amefufuka, walikuwa wamebaki 120. Ukaja upepo ukavuma. Napenda upepo wa Roho Mtakatifu univumie kila wakati unapokuwa mbele za uwepo wa Bwana. Mahali pale pakatikiswa, pepo ule ukajaza nyumba yote. Roho Mtakatifu akashuka. Roho Mtakatifu akawatokea kila mmoja wao kama ndimi za moto. The flames of fire upon each and every one of them. Ndimi za moto. Wote wakaanza kusema kwa lugha. Tunahitaji moto wa Roho Mtakatifu leo.
Wanasema mulilo, mulilo, mulilo. We need the fire of the Holy Ghost. Ili tuwe na kanisa la viwango ambalo Yesu analitaka, tunahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Sasa moja ya mambo wanayasema, mnisikilize vizuri. Moja ya mambo wanayasema, Roho Mtakatifu aliposhuka kwa mara ya kwanza, wanaume waoga wanafungua malango. Hawajasahau kama askari wa Kirumi walisulubisha Yesu, hawajasahau. Maana ni siku ya 50 tu toka Yesu alipouawa. Mnisikilize vizuri, 53 hiyo. Wakafungua mlango. Petro akahubiri Injili, watu 3,000 wakaokoka. Amina. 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 Na huyu Petro alihubiri Injili sana. Nisikilize vizuri. Alihubiri Injili sana kwa Wayahudi. Yeye ni mtume wa Wayahudi. Alihubiri Injili sana. Baadaye akaja akakamatwa na askari wa Kirumi wakati wa mateso ya Nero, wakamwambia kama hauachi kuhubiri Yesu wako tunakuua. Lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu haogopi kufa. Traditions au historia inasema Petro akahukumiwa kusulubishwa. Amekataa kabisa, siwezi kumkana Yesu katu, nimemwona, nimemjua, amefunuliwa kwangu. Wakamwambia tunakutundika msalabani. Akasema sawa, ila kwa heshima ya Bwana wangu Yesu mwenitundike kichwa chini, miguu juu. Wakamweka kwenye mti, miguu juu, wakapigilia misumari, mikono ikapigiliwa misumari, akaning'inia kwenye msalaba muda wa kutosha, akavuja damu taratibu mpaka alipokufa. Huyo ni Petro. Roho Mtakatifu anabadilisha wanaume na wanawake waoga kuwa jasiri. Na kutana na Yohana. Yohana ni aliyekuwa mdogo kuliko wanafunzi wote wa Yesu katika wale thenashara 12. Yohana alipokea Roho Mtakatifu pamoja na wale 120 katika chumba cha juu kule gorofani. Akahubiri Injili. Yohana alihubiri Injili sehemu mbalimbali. Oh my God. Kahubiri Injili Yohana. Kafungua makanisa. Alihubiri Efeso, alihubiri Asia, na wakati wa mateso ya mtawala katili aliyekuwa anaitwa Domitian, Yohana akakamatwa, akashurutishwa mbele ya hadhara ya kwamba tangu leo tukusikie unasema habari za Yesu. Yohana akasema niko tayari kwa lolote, sitaacha kunena huyu Yesu aliyenibadilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaleta pipa, wakalijaza mafuta kama mafuta ya kupikia, yakachemshwa yale mafuta yakatokotea namna hii. Wakasema Yohana, tumbukiza kwenye mafuta. Yohana yuko ndani ya mafuta yanayochemkia, hafi, hadhuriki, ni kama anaogelea kwenye maji. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaona mission failed, mpango umeshindwa. Yohana toka kwenye mafuta, maana wathubutu tena kumgusa wasije wakaungua wao. Yohana akatoka kwenye mafuta. Kaambia huyu dogo tunamalizaje? Wakampeleka Patmo. Patmo ni kisiwa ambacho maji yake ni ya chumvi makali, hayanyweki. Kaambia sasa anakwenda kufa kwa kiu na anakwenda kufa kwa njaa. Akiwa Patmo, Yesu akatokea. Yohana akaandika kitabu cha Ufunuo. Kila wakienda kumwangalia Yohana yuko live, tutaishi na Yesu milele. Oh, haleluya! Yohana kijana Roho Mtakatifu akaandika kitabu cha Ufunuo katika kisiwa cha Patmo. Hawa watesaji wakasema huyu jamaa tumemshindwa, wakamwijia. Wakamwambia nenda. Alipoenda akajirudia kanisa, kaendelea, akawa anafundisha. Katika mitume wa Yesu alizeeka sana Yohana, kazeeka sana, kashiba miaka. Lakini siku za mwisho mwisho wa maisha yake akaandika waraka wa kwanza wa Yohana, wa pili wa Yohana na waraka wa tatu. Hebu tumwangalie Bartolomayo. Ukipokea Roho Mtakatifu, nasema hii kwa sababu tuko nyakati za hatari za mwisho. Kuna roho inakwenda kuinuka ya kutesa watu wa Mungu. Tutaishindaje? Tunahitaji kujaa Roho Mtakatifu. Sema amina, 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 amina. Namtaja mtu anaitwa Bartolomayo. Bartolomayo alihubiri Injili mpaka India. Ni mmoja wa wale 120 waliojazwa Roho Mtakatifu kwenye upper room. Wapinzani wa Injili wakamkamata, wakamwambia tumechoka na mahubiri yako, ama uache kuhubiri ama tukuue. Akasema siwezi kuacha kuhubiri Injili ya Yesu Kristo aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamchuna ngozi kama vile unavyochuna ngozi ya mbuzi. Wakamchuna ngozi mwili mzima, wakamwanika juani. Watu wengine hawajui kwa nini tuna ngozi. Mungu ametupa ngozi ili tuweze kuhimili ile mionzi hatari ya jua inaitwa ultraviolet. Kwa hiyo walipomweka juani, akaanza kufa taratibu kwa mambo mawili. Moja, kufa taratibu kwa sababu damu inavuja. Mbili, kufa taratibu kwa sababu mionzi ile inaathiri mwili wake. Huyo ni Bartolomayo, alikufa kwa kuchunwa ngozi. Tunamwangalia mtu mwingine anaitwa Andrea. Andrea alihubiri Injili hadi Roma, akafungua makanisa pale Constantinople. Alikamatwa na wapinzani wa Injili, akapigwa mijeledi. Mijeledi, kumbuka, ni kamba za nini? Kamba zilizotengenezwa kutokana na ngozi za wanyama, alafu zina misumari. Alipokuwa anapigwa, wakivuta namna hii, wanachana ngozi, damu inachuruzika. Lakini aliendelea kuwasihi wapinzani wake wafanye nini? Wampokee Yesu. Walipoona ya kwamba bado na ujasiri ule ule, wakaamua kumtundika msalabani. Sio kwa misumari, yeye walimtundika msalabani kwa kumfunga kamba. Na alikuja damu taratibu, na ilimchukua siku mbili mfululizo amening'inia kwenye msalaba, ndipo alipokata roho. Huyo ni nani? Huyo ni Andrea. Nichukue mtu mmoja wa mwisho pengine kwa ajili ya muda, na watu wengi katika wale 120. Nimchukue Stefano. Stefano ametajwa katika Matendo ya Mitume sura ya 6 na ya 7. Stefano ni mmoja wa mashemasi waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Mnisikilize. Huyu Stefano akakutana na watu wa madhehebu manne yametajwa humu, siwezi kuyataja kwa sababu ya muda. Akashindana nao kwa neno la Bwana, lakini hawakuweza kumshinda kwa sababu ya ujasiri aliokuwa nao na kwa sababu ya roho wa kushahidi ushuhuda wa Yesu Kristo aliyekuwa ndani yake. Biblia inasema wakasema huyu dogo ametuchefua, wakamsagia meno, ishara kwamba wamekasirika, wakaanza kusaga meno. Baada ya kumsagia meno, walichofanya, kaambia dogo tunakumaliza, kaanza kumrushia mawe. Amezungukwa na watu pande zote, anarushiwa mawe. Mawe mengine anatua kichwani, mengine anatua mgongoni, mengine tumboni, mengine miguuni. Stefano yuko pale. Akapiga magoti, akasema naona mbingu zimefunguka, mwana wa Mungu Yesu Kristo amesimama mbele ya kiti cha enzi. Sikiliza, Yesu alienda mbinguni kukaa kwenye kiti cha enzi, lakini kwa mara ya kwanza Yesu anasimama kumpokea shujaa. Sema amina kama unanielewa. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu na akaendelea kujazwa na kujazwa na kujazwa, hakuna jambo lolote litamtoa kwa Yesu. Sio mauti, sio upinzani, sio ugumu wa maisha, sio magonjwa, hayawezi kumtenga na upendo wa Yesu Kristo. Stefano akaenda kwenye njia ile ile ya Yesu, akasema, Yesu, Kuomba uwasamehe maana hawajui watendalo. Wewe, a carnal minded person cannot do that. Mtu wa mwilini hawezi kukubali anapigwa mawe alafu anasema Mungu asamehe. Anaweza akaagiza moto, shusha moto walambe, shusha malaika wenye mapanga wawafyekelee mbali. At the end of the day, Stefano akiwa amepiga magoti na akasema, Ee Yesu, pokea roho yangu. Alafu huko amewaagaje washikaji? Ee Mungu, usiwahesabie dhambi hii, maana hawajui walitendalo. Jina la Bwana libarikiwe. Niwape mtu mmoja wa mwisho. Huyu anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa mmoja wa wale 12 wa Yesu, mmoja wa wanafunzi 120 waliokuwa chumba cha juu, Roho Mtakatifu akawashukia. Yakobo wakati wa utawala wa Herode, unaweza kusoma kwenye Matendo ya Mitume utaikuta hiyo. Yakobo akakamatwa, akaambiwa marufuku kuhubiri Injili, Matendo ya Mitume 12. Lakini Yakobo aliendelea kuhubiri. Wakamkamata, walikata kichwa chake kwa upanga, kama unavyochinja mbuzi au kuku, pa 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 pa. Na wakati wanamkata, yeye anasema Yesu ni Bwana wangu, nitashikamana naye mpaka dakika ya mwisho. Asikiaye na aseme amena, asikiaye na aseme amina. Kanisa la leo iliwe na matokeo chanya. Kanisa la leo ili lipindue pindue ulimwengu. Kanisa la leo ili lishinde mwili, linamhitaji Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zinainuka kinyume cha wateule. Nguvu za giza zinainuka kinyume cha wacha Mungu. Tutashindaje tusipojali Roho Mtakatifu, tusipoimarisha ushirika na Roho Mtakatifu? Simama kwa miguu yako. Namhitaji Roho Mtakatifu kuliko chochote kingine. Namhitaji Roho Mtakatifu kuliko hata ma PhD ninayosoma. Namhitaji Roho Mtakatifu, namhitaji Roho Mtakatifu zaidi hata ya pesa. Namhitaji Roho Mtakatifu, maana ni Mungu halisi ndani mwangu. Anapokuwa pamoja nami ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninapokuwa pamoja naye nina amani na utulivu, nina mwelekeo wa maisha. Anapokuwa pamoja nami ninajua nimemwamini na hakuna wa kunitoa kwenye tumaini hilo. Sema amina kama unanielewa. Sema ee Yesu, asubuhi ya leo, muda huu nayaleta maisha yangu, nayaleta maisha yangu, nayaleta maisha yangu. Nahitaji kujazwa tena, nahitaji kujazwa tena, nahitaji kujazwa tena. Akiinuka Farao atakayechinja walokole, nitashindaje bila wewe? Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nakuhitaji tena, nakuhitaji tena. Njoo moyoni mwangu, njoo maishani mwangu, njoo unipe ujasiri, njoo unifanye shahidi, njoo unifanye mshindaji. Roho Mtakatifu nakuhitaji, Roho Mtakatifu nakuhitaji. Start speaking in a new tongue wherever you are. It is high time to be filled with the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit now. Start speaking in a new language, heavenly language. Roho Mtakatifu shuka kwa watu hawa wanaonisikiliza live na wanaonisikiliza kwa mtandao. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka. Hii ni Pentekoste ya kweli. Jiachilie, nyosha mikono yako juu, anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Pasipo Roho Mtakatifu, hata ukitishwa na balozi wa nyumba kumi, utaacha wokovu. Pasipo Roho Mtakatifu, hata ukikataliwa na mmeo au mkeo, utaacha wokovu. Pasipo Roho Mtakatifu, hata mtoto ukifukuzwa nyumbani na wazazi wako, utaacha wokovu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Maisha yamejaa vita, maisha yamejaa changamoto, maisha yamejaa upinzani, maisha yamejaa mashambulizi mbalimbali. Ninakualika leo ujazwe na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu mwili ni tatizo, mwili ni tatizo. Ndio maana wazinzi na walevi na watu mbalimbali wanaingia kanisani. Mwili ni tatizo. Bila Roho Mtakatifu wachawi ni tatizo. Nimeonyeshwa mtoto amenyolewa hapa kwenye ukosi wa kichwa.
Na watoto wako kwenye kipindi chao. Kalabashemate poranda. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuwa watumishi wenye matokeo. We can never be effective preachers and ministers of the gospel without the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit. For we don't just preach convincing words. We preach the living word under the anointing, under the covering of the Holy Spirit. We need the Holy Spirit in each and every area. Nataka kuona wanaume na wanawake wanaofurika Roho Mtakatifu. Nataka kuona wanaume na wanawake wanaojiachilia kwa Bwana. Siku ya Pentekoste watu walipiga kelele, hata Yerusalemu ikataharuki. Watu wakaja maelfu elfu kusema nini kinatokea kwa walokole. Walokole wa siku hizi, walokole wa karne 21 wanajiheshimia, wananena kwa lugha kwa kunong'ona. Open your mouth and pray. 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 Fungua kinywa chako uombe. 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 Maisha yako hayatabaki vile yalivyokuwa. Sauli aliambiwa Roho wa Bwana atakushukia nawe utageuzwa mtu mwingine. Tunahitaji kugeuzwa na watu wengine. Tunahitaji kubadilishwa na Roho Mtakatifu. Open your mouth and pray. Kalamashekopara yendaraba sekanarabo ranaraba shendaraba ratoraba sandorama ranarobo shandarabo randaraba sekandaraba. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Tumezungumza kwenye wiki hii, Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Hakuna mtu anakunywa maji amefumba mdomo. Open your mouth and pray. Roho Mtakatifu hawezi kukushukia na ukafurika kama umefumba kinywa chako. Open your mouth and pray. Holy Spirit, we need you. Holy Spirit, we need you. Holy Spirit, we need you. At this old age, I need you, Holy Spirit. Roho Mtakatifu nakuhitaji. Roho Mtakatifu nakuhitaji nijaze tena. Roho Mtakatifu nakuhitaji unijaze tena. Roho Mtakatifu nakuhitaji unijaze tena. Roho Mtakatifu nakuhitaji unijaze tena. Ramba yetala moshekerabo. Randa rama sekarama. You are the miracle worker. You are the miracle worker. Wewe Roho Mtakatifu ndio mtenda miujiza. Wewe Roho Mtakatifu ndio unayegusa mioyo ya watu injili inapohubiriwa. Na kuhitaji Roho Mtakatifu, na kuhitaji Roho Mtakatifu. Wewe Roho Mtakatifu ndio uliyemfufua Yesu kwa wafu. Na kuhitaji Roho Mtakatifu. Wewe Roho Mtakatifu ndio unailea kanisa siku hizi za mwisho, na utalitunza mpaka utakapolikabidhi mbele ya Yesu siku ya hukumu. Roho Mtakatifu, na kuhitaji wewe leo. Kalamashekana rabosaka. Nisamehe Roho Mtakatifu nilipokukania, nisamehe Roho Mtakatifu nilipokunyima nafasi, nisamehe Roho Mtakatifu nilipokunyima nafasi. Na kuhitaji Roho Mtakatifu. Usimzimishe Roho. Open your mouth and pray. Don't quench the Spirit. Fungua kinywa chako uombe. Fungua kinywa chako uombe. Fungua kinywa chako uombe. Fungua kinywa chako uombe. Katikati yetu hapa, endelea kuomba tu. Katikati yetu hapa, uko mtu unapambana na watu watatu. I can see a person who is fighting against three people. Yaani uko mtu hapa unapambana, unashindana na watu watatu. Bwana anataka kusaidie. Naomba uje hapa. Naomba uje kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana akupe neema ya kuelewa. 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 Ninakutana na mtu katika ulimwengu wa roho, unapambana na watu watatu tofauti. Njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Holy Spirit, Holy Spirit, we adore you. We adore you, Holy Spirit. We adore you, Inua, ninaona picha ya mtu anapambana na watu watatu katika ulimwengu wa roho. Naomba uje hapa. This is very important. Hii ni muhimu. Hii ni muhimu sana. Karabashenda rabaseka. Karabayando ramaseke. Karabayanda ramasogea. Shemasi wa kike aje nyuma yangu. Karaboyanda ramashete. Karabayanda ramoseke. Karabayanda ramasaka. Bahati Boniface, njoo hapa. Sabelina John Makabu, njoo hapa. Kuna watu wengine hawaelewi lugha ya ufunuo. I must help you. Nyinyi mwe mstari wa pili. Naanza na huyo aliyekuja mwenyewe. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Not by might, not by power, but by your power. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Anarudi. Njoo hapa. Nyinyi kaeni. Ninyi mliokuja sasa kama mstari wa pili. Nataka nishukuru atangulie. Kalabasheno kakapo. Yenarabasena. Epifania njema na mume wako kama yupo. Mja. Kama mstari wa pili. Sogea, sogea. Njoo. Subirini hapa. Sogea unitazame. Jesus. Holy Spirit, not by might, not by power, but by your spirit. Geuka mtazame. By your power, Holy Spirit. I pray for the mighty touch of the Spirit. Ninaombea mguso wa nguvu wa Roho Mtakatifu kumaliza vita hii sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Receive the power. Pokea nguvu ya kushinda na ndani ya kushinda. Pokea nguvu ya kushinda. Hawataweza kusimama mbele yako, asema Bwana majeshi. Receive the power. Receive the power. Pokea nguvu ya kushinda. Pokea nguvu ya kushinda. Pokea nguvu ya kushinda. Pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Vita ni vya Bwana, nenda kashinde. Sogea. Nataka mmoja mmoja. Jesus. Geuka unitazame. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasimama kinyume na watu wanaopiga vita dhidi yako. Na achilia upako wa kushinda na ndani ya kushinda. Kushinda na ndani ya kushinda. Na wapiga na watawanya. Na wapiga na watawanya. Na wapiga na watawanya. Na waharibia usemi wao, wasielewane, wasisikilizane kwa jina la Yesu. Sogea mwingine. Holy Spirit, sogea, sogea. Nyanyua mikono yako juu, geuka mtizame. Yesu aliye hai, Mungu aweza na mamlaka, Mungu aliyetukuka, kama ulivyoniita, kama ulivyoniita kwa utumishi huu, na achilia uweza, na achilia nguvu, na achilia upako wa Roho Mtakatifu kupiga, kupiga na kusambaratisha wanaoinuka dhidi yake, wasielewane, na wachafulia usemi, na wachafulia usemi, na wachafulia mikakati yao, upewe kushinda na ndani ya kushinda kwa jina la Yesu. Sabelina, come here. I see a blowing wind. Naona upepo unaovuma unawatawanya wale watu. Naanza kukutajia. Mmoja ni mwanamke, mwingine ni mwanaume, na huyu watatu ni mwanamke. They are doing similar business with you. I can see them running away as the mighty hand of the Lord is scattering them away in Jesus' name. Kwa jina la Yesu Kristo, kila pando, mashemasi wa kiume waje, kila pando asiyolipanda Baba mbinguni linang'olewa. Kila pando asiyolipanda Baba mbinguni linang'olewa. By fire, by fire, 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 fire everywhere. Fire, fire, fire.
Moto ulambe, moto ulambe, moto wateketeze, moto walambe, moto wateketeze. Ninaachilia ule moto, moto ulao, moto ulao, na waharibia usemi wao, wasielewane, wasisikilizane, wasielewane, wasisikilizane, na watawanya, na watawanya, na watawanya, na watawanya, na watawanya. Gilbert Jackson Lengo. Karamashekatopa Yimande Ramosiki. I can see witches against this man. Naona wachawi wako dhidi yake kinyume chake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pray for his deliverance. Pray for his deliverance. Pray for his deliverance. By fire of the Holy Ghost. By fire of the Holy Ghost. Fire, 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 fire. Fire everywhere. Fire everywhere. Fire everywhere. Fire everywhere. Fire everywhere. Fire. Kilichofanyika asiinuke kwenye uchumi. Kilichofanyika abaki ombaomba, abaki duni, abaki wa kuhangaika, wa kutangaisha. By fire, by fire. I command the fire. I command the fire. Fire of the Holy Ghost. Haya, moto wa Roho Mtakatifu kuanzia utosi wa kichwa hadi wa mguu. Moto wa Roho Mtakatifu kuanzia utosi wa kichwa hadi wa mguu, na kufungua na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Holy Spirit, I adore you. Nisikilize, kuanzia kesho unaanza kukamata hela ndefu. I don't know how God will make it. Mimi sijui Mungu atafanyaje, lakini kuanzia kesho unaanza kushika hela. Nakupa mwezi mmoja utashuhudia. Usiku wa leo Roho Mtakatifu alinionyesha, nisikilize. Usiku wa leo Roho Mtakatifu alinionyesha ya kwamba mwezi huu tulio nao ni mwezi wa kupata double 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 double, vingi vingi vingi, mpaka unakosa pa kuviweka. Nilishangaa kujikuta niko mahali nina vitu chumba hakitoshi pa kuweka. There was no enough space to accommodate what the possessions I had. Hili ni neno la Bwana. Mwezi huu ni mwezi wa kupata mpaka ushindwe ukose pa kuweka. God is going to accomplish his word. Mungu atakwenda kulitimiza neno lake. Oh, hallelujah. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Simama hapo nitazame. Shemasi, simama nyuma yake. Unajua unachopitia? Unajua? Na mimi siweki hadharani. Nimeambiwa leo nitakapokugusa na kukuombea, mapito yamebadilika. Yesu mwana wa Mungu tendaye mambo makubwa na magumu kuliko yote tuyawazayo na tuyaombayo, na achilie upako wa Roho Mtakatifu juu ya mwanamke huyu. It is your turning point. This is the turning point in your life. Hakuna vidonda vya tumbo wala pressure. This is your turning point. Huu ni muda wa kumwona Mungu kihalisi. Yesu aliyenitokea kwenye chumba cha sala, nimekosa tamaa, akuonekanie kwa jina la Yesu. Mighty is his touch. Roho Mtakatifu nisaidie. Njoo, sogea. Mungu usiye melala, Mungu aweza na mamlaka, inua mikono yako juu. Kuinua mikono juu ni ishara ya kupokea. Roho Mtakatifu, hudumia maisha ya ndugu yangu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Unajua anachokipitia, unajua vita aliyo nayo, wakati mwingine namchanganya. Kwa guso wa Roho Mtakatifu, utiwe nguvu, utiwe nguvu, utiwe nguvu, utiwe nguvu. Washindanao nawe, washindanao nawe, washindanao nawe, wanaoshindana nawe ukawaone wakipeperushwa kama makapi kwa jina la Yesu. By the mighty hand of the Lord you shall see the victory of the Lord. Pokea neema ya kuvuka kwa jina la Yesu. Where is your husband? Nitaka muone na mume wako. Yuko kazini. Yesu.
Imefika mahali watu wanakuja mchana mchana kwa mambo ya kishirikina. Ijulikane Mungu alinipa funguo la ufalme wa mbinguni kukomesha, kumaliza, kuharibu kazi za giza kwa jina la Yesu Kristo. Ninaweka ukuta wa moto kuzunguka nyumba yako, naweka ukuta wa moto kuzunguka ukuta wako. Roho wa Bwana anasema vita hii sio yako wala sio ya mume wako, vita hii ni ya Bwana. Upewe kushinda na zaidi ya kushinda. Receive the power and the fire of the Holy Ghost. Roho Mtakatifu ananileta kwa mtu hapa, una asthma, una shida ya kifua, njoo hapa haraka. Sitakuwa na muda wa kusubiria wala kupembeleza. Kuna mtu ana shida ya kifua, asthma, kimbia madhabahuni. Nimuulize Pastor Angeline Kabaya, come and assist me in laying hands upon them. Pastor, assistant Pastor Gilbert Jackson Lebugoa, where are you? Ninasikia upako mzito wa Roho Mtakatifu. Ingekuwa mnanielewa, tungekaa hapa mpaka saa 1 usiku leo. I can see the mighty touch of the Spirit. Lakini kwa sababu ya ratiba zenu nitamaliza muda si mrefu. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Roho Mtakatifu nisaidie. Naona mtu umelala kitandani, maji unamwagiwa maji na mtu asiyeonekana. Hili ni tendo la giza kabisa. Naomba uje hapa. Umelala kitandani, matone ya maji yanakukuta wa. Nyumba yako haivuji wala. Roho Mtakatifu anataka kusaidia. Fanya haraka uje hapa. Fanya haraka uje hapa. Fanya haraka uje hapa. Bwana ana shida na wewe. Fanya haraka uje hapa. Bwana ana shida na wewe. Fanya haraka uje hapa. Bwana ana haja na wewe. In the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, panda hapa juu, panda hapa juu. Hapa. Ee Mungu, uliyesema katika Hesabu 23:23, hakika hapana uchawi juu ya Israeli wala uganga juu ya Yakobo. Nasimama nikiwa kuhani wako na funguo za ufalme wa mbinguni, kama ulivyonena Mathayo 16:19, lolote litakalolifunga duniani linafungwa na mbinguni. Na funga ujio wa wachawi usiku na komesha hali hiyo tena. Wakijaribu wakamatwe na hawatachomoka mpaka tuwatamkie neno la kuwafungulia kwa jina la Yesu Kristo. Yule wa pili yuko wapi? Oh my God. Holy Spirit. Yule wa pili unamwagiwa maji kwenye kitanda, njoo hapa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, heshima na adhama ni ya kwako. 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 Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Nakutana na mtu kwenye ulimwengu wa roho umelala, lakini watu wanakukalia. People are sitting upon you. Umelala, watu wanakukalia. Njoo hapa. Fanya haraka. Fanya haraka. Nadhani wewe utakuwa wa mwisho, nitakuombea wa mwisho. Umelala kitandani, halafu mtu anakukalia. I don't know what's the problem. Like this must be the witches. Usione aibu, njoo nikusaidie. Njoo nikusaidie. Chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Omate parabo yanda. Kila unapoamka asubuhi umechoka kuliko hata ulivyokuwa unakwenda kulala. Njoo Roho wa Bwana akusaidie. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, I adore you. Huyu ni mmoja, yuko mwingine mwanamke, njoo hapa. Njoo kwenye uwepo wa Bwana. Ramo shekapo, rando ribo sikina, rano riba seke, yando ribo sakanda raba, shimanande rabosa. Roho Mtakatifu nisaidie.
Kwa jina la Yesu Kristo. Nahitaji shemasi wa kiume na wa kike. Kwa jina la Yesu Kristo, washindanao nao wakomeshwe. Kwa jina la Yesu Kristo, washindanao nao wakomeshwe. Washindanao nao wakomeshwe. Washindanao nao wakomeshwe kwa jina la Yesu. Nataka nimalize huduma sasa. Naomba wale wanataka kufanya biashara mwezi huu tulio nao, mahali ulipo simama. There is a special anointing. Kuna upako wa utele, upako wa kufadhiliwa, upako wa kubarikishwa na Bwana. Stand up, stand on your feet. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Kuna mtu ana diabetes, kuna mtu ana kisukari. Wewe nione baada ya ibada, muda umeisha. Simama mahali ulipo, nyanyua mikono kwa Bwana, nyanyua mikono kwa Bwana, kama ulivyonionyesha usiku wa leo Bwana, kama ulivyonitokea kwa maono ya usiku wa leo. Na wabariki watu hawa, na wabariki watu hawa, na wabariki watu hawa mwezi huu ambao leo tunamaliza wiki moja, wakaone baraka zisizoneneka, zisizopimika, baraka zisizo na ukomo, baraka za ongezeko, baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Nalituma neno lako kwenye ofisi zao na watuma malaika kuwaletea wateja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. No more frustration, no more disappointment, no more downfall. Kwa jina la Yesu, instead of dwindling, let their businesses rise up in the name of Jesus. Sawa sawa na neno la Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Naombea watu hawa, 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 hata kama wanaanza na mwanzo mdogo, huu mwezi wakaongezeke sana, sawasawa na Ayubu 8:7. Na bariki kazi ya mikono yao sawasawa na Kumbukumbu ya Torati 28:8. Baba, na si mbingu zako zikawe wazi, zikaonyeshe mvua kwa kipimo cha mafuriko. Na tabiri mwanzo mpya wa biashara na uchumi kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakutukuza, ninakuadhimisha. Roho Mtakatifu, ninakupa heshima na utukufu wote. Ni wewe pekee unastahili. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi katika siku hizi 5 za semina. Tumeuona wema wako, tumeuona uaminifu wako. Watu wameshuhudia kupona magonjwa ya mifupa, watu wameshuhudia uvimbe kufutika, watu wameshuhudia uponyaji wa aina mbalimbali. Roho Mtakatifu, pokea utukufu. Wewe ni mtenda miujiza, mimi sio mtenda miujiza. Ninakuinua Roho Mtakatifu, ninakuadhimisha Roho Mtakatifu, ninakushukuru Roho Mtakatifu. Yesu, wewe ni Bwana mabwana, mfalme wa wafalme na Mungu mwenye nguvu. Ninakupa heshima, ninakupa shukurani, ninakupa utukufu, ninakuadhimisha. Asante kwa kazi iliyofanyika katika siku hizi 5. Utukufu na heshima ni vya kwako. Wastahili wewe kuinuliwa nami kushuka, wastahili wewe kuongezeka sana nami kupungua, wastahili wewe. Mshukuru Bwana pamoja nami tunapomaliza semina hii leo, tunapohitimisha semina hii. Sema maneno mawili matatu ya kumwadhimisha Bwana, sema maneno mawili matatu ya kumshukuru Bwana. Baba, nakushukuru, ninanyenyekea kama chombo kitupu, uendelee kunijaza, uendelee kunitumia katika umri wa miaka hii iliyosonga sana. Nahitaji kuona wema wako, nahitaji kuona hekima yako, nahitaji kuona uongozi wako, nahitaji kumaliza vizuri kama vile ulivyonena. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Lord, I humble myself before your presence. Oh, fill me again and again with a fresh anointing of the Holy Spirit. With a fresh anointing of the Holy Spirit. I want to be transformed from one level of faith to another, from glory to glory. Lord Jesus, I bow before you because I need you. I'm thirsty of you. I'm thirsty of the infilling of the Holy Spirit. I'm thirsty of the guidance of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus.
Mighty name of Jesus. Glory, honor, praises, thanksgiving should be directed to you because you deserve, because you deserve. I lift you. I honor you, Jesus. Oh, hallelujah. I adore and magnify you. In Jesus' precious name, I pray.